Si hapa Star TV, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, tumwimbie pia tujifunze neno la Mungu. Star TV, kituo bora, kutana na Mungu wako. Pia utafahamu shuhuda nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ni hapa hapa Star TV kila siku Jumapili. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, brightest your day. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Geoffrey Paul Kitundu ama GPK. Mimi ni mhutubu wa neno la Mungu kutoka Dayosisi mkoani Mara nchini Tanzania, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Katika majira haya ya mwaka huu wa 2022 kuelekea mwaka 2023, kwa neema ya Mungu, natamani nikuletee ujumbe huu ambao utakusaidia yamkini katika mwaka 2022 yako mambo yalikupa shida, yako mambo yalikukwaza. Isaya 54 na ule mstari wa 13, Biblia inasema, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Kwa nini nakupa ujumbe huu? Ili eneo la kuwatunza watoto limekuwa changamoto. Sasa mwaka huu kama haukufanya vizuri, na kupeleka kwa ujumbe huu wenye matumaini ya mbinu na namna ya kuwalea watoto wako. Nafasi ya wazazi kwa watoto na watoto wa watoto wao katika kuwafanikisha ama kuwakwamisha katika maisha ya kwao. Nafasi au unaweza kusema mchango wa wazazi kwa watoto na watoto wa watoto wao katika kuwafanikisha au kuwakwamisha katika maisha yao. Mithali 22:6 Biblia inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo kuna namna ya kuwalea mtoto. Haitoshi tu kufikiri unamlea mtoto. Ukimlea mtoto katika namna ya njia ambazo zinampasa, hataziacha hata atakapokuwa mzee. Okay, kwa mfano mtoto wako anapokwenda shule ya Jumapili, mimi sijajua unampa sadaka shilingi ngapi. Wengi tumewapa shilingi 200, shilingi 500, shilingi 100, senti 50. Kwa hiyo maana yake nini? Mtoto huyu anapokuwa, hicho ndicho ambacho atakuwa amekirithi. Kwa hiyo tunataka kufanya kazi za Mungu. Unafika mahali generation ile imekuwa, lakini hawezi kufanya vitu kwa ujasiri, hawezi kufanya vitu kwa nguvu kwa sababu ya jinsi alivyolelewa. Kwa hiyo mzazi ana mchango mkubwa sana katika kumlea mtoto na kumfanikisha au kumkwamisha. Hosea 4:6. Hosea 4:6. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na kwa kuwa wameyakataa maarifa, na mimi nitawakataa wao wasiwe kuhani kwangu mimi, nitawakataa. Utawezaje kurithisha maarifa wewe mwenyewe hauna maarifa? Kwa hiyo Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na kwa kuwa wameyakataa maarifa, kwa hiyo na Mungu anasema na mimi nitawakataa wao wasiwe kuhani kwangu au wasiwe watumishi wangu, maana hawana maarifa. Lakini yako maneno ambayo yanamalizika kwenye Hosea 4:6, ni maneno yanayoumiza kweli. Anasema kwa kuwa wameisahau sheria yangu, na mimi nitawasahau watoto wao.
Kama kuna eneo linawaumiza wazazi, kama Mungu akiwasahau watoto wao, kumbe mchango wa wazazi unaweza kupelekea Mungu akawasahau watoto wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambacho nataka nikwambie, kama Mungu atawasahau watoto wako, neno ambalo au maombi ambayo wazazi wanapenda kuomba siku zote. Ukisoma kitabu cha waraka wa Yohana wa 3 na sura ya kwanza na ule mstari wa 2 na ule wa 4, Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mpenzi, maanake ndio maombi yako kwa mtoto wa kwako, afanikiwe katika elimu, afanikiwe katika maisha yake, afanikiwe katika misingi ambayo inajengwa akiwa mdogo. Kwa hiyo ukisoma Zaburi 11 na ule mstari wa 3, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Maanake mtoto wako kama misingi yake itaharibika wakati umeshindwa kumlea mtoto kwenye njia ambayo imempasa, ndio matokeo yake. Unakuta vijana wanavuta bangi, unakuta vijana wametoka kwenye misingi ya kiroho, vijana wamewaumiza wazazi wao kwa aina ya tabia walizochukua. Kama misingi ikiharibika, hata mzazi hawezi kutengeneza. Kuna vitu vikiharibika si rahisi sana kuvitengeneza. Kwa hiyo nitumie nafasi hii na majira haya ya mwaka huu ambao tunaumaliza wa 2022, yamkini hukufanya vizuri, hukuwahi kuona hata assignment za watoto, hukuwahi kuangalia maendeleo ya watoto. Kwa akienda shule akirudi, ili mradi amekwenda imekwisha. Na mara nyingi wazazi, kwa maana ya wakina mama, ndio wamehangaika na watoto zaidi. Wa baba tumekosa nafasi za kufuatilia maendeleo ya watoto wetu. Kwa hiyo nafahamu ukichukua ujumbe huu unapokwenda 2023 kwa msaada wa Mungu, nasema watoto wako watafundishwa na Bwana na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Lakini Zaburi ya 119 na ule mstari wa 165, Biblia inasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Kwa kinachowafanya wapate amani, wanaipenda sheria ya Bwana. Kwa hiyo sheria ya Bwana inakuwa mtaji wa amani. Nami ninakuombea mwaka unaoanza, watoto wako wapate amani, lakini na wewe mzazi upate amani kwa kuwa wamefanya vizuri kwenye masomo yao, wamefanya vizuri kwenye maendeleo ya maeneo ambayo unataka kuwaendeleza. Na hiyo kitabu cha waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 4, wazazi wanasema sina furaha iliyo kuu kupita hii, kusikia watoto wangu wanakwenda katika kweli. Ni maombi yangu kwa Mungu, wewe mzazi ushike zamu yako, ushike nafasi yako, ili umlee mtoto katika njia impasayo, ambayo ama kwa hakika hataiacha hata atakapokuwa mzee. Na kutakia baraka za Mungu katika Christmas hii ya mwaka 2022, na baraka za Mungu unapokwenda katika mwaka mpya wa 2023 kwa msaada wa Mungu. Na Mungu aliye hai akubariki na kukufanikisha wewe na uzao wako wote, kama alivyomfanikisha Abraham katika maisha yake. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Ungana nasi hapa Star TV, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu. Tumwimbie pia tujifunze neno la Mungu. Star TV, kituo bora, kutana na Mungu wako. Pia utafahamu shuhuda nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ni hapa hapa Star TV kila siku Jumapili. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazo